Usioweza kutibika. Na mtu mmoja akasema kuhusu masengenyo. Masengenyo, tunaposema neno sengenya, tunasema jambo ambalo ni kusema vibaya kwa siri, kumsema mtu vibaya kwa siri. Tunaposema sengenya, maana yake sema vibaya kwa siri. Mungu asaidie sana. Sasa kuna watu wanasema watu wengine vibaya kwa siri. Masengenyo nimesema ni adui wa kanisa na Kristo. Dhambi ya masengenyo ni dhambi inayobeba dhambi zilizo nyuma yake nyingi sana. Imebeba dhambi zingine nyuma yake. Kwa hiyo mtu anapofanya masengenyo, hana masengenyo tu, ana zaidi ya dhambi kama 3, 4 au 5 ambazo zinaambatana na dhambi ya masengenyo. Mungu asaidie sana. Na ndio maana unakuta kwamba masengenyo ni adui, kwa sababu unapokaa kumsema mtu vibaya, unamsema vibaya. Mungu hamsemi vibaya. Mungu anamkubali. Mungu anampenda na Mungu anamheshimu. Wewe unamsema vibaya. Dhambi ya masengenyo imebeba vitu vingi. Masengenyo yanabeba hila, yanabeba uongo, yanabeba uzushi, yanabeba fitina, yanabeba wivu, yanabeba kiburi, yanabeba majivuno na kuua. Kwa hiyo mtu aliye na dhambi ya masengenyo, lazima huyo mtu ana hila moyoni mwake. Kwa hiyo ni mtu aliye na tabia za nyoka. Lakini mtu huyo ni mhodari wa uongo. Ndio maana anaweza kuanzisha jambo akalisema na watu wakamsikiliza. Amebeba dhambi ya uongo. Uongo kwake sio shida. Ana tabia ya baba yake shetani kwa 100%. Maana shetani ni mwongo. Biblia inasema na baba wa uongo. Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo msengenyaji anayo tabia hiyo ya shetani ya uongo. Lakini msengenyaji ni mzushi, ana mambo ya kuzusha. Akimzushia mtu jambo ataliongea, watalisapoti wakizani anasema kweli, lakini kumbe anasema uongo. Tabia yake ni kuzusha. Lakini ndio maana nimesema ni adui wa kanisa. Lakini msengenyaji ana maneno ya fitina. Ni mtu aliye na fitina na mtu. Unaposikia mtu anamsengenya mtu, ana fitina naye, hataki kumwona akiishi. Lakini pia msengenyaji ni mtu mwenye wivu. Sema mwenye wivu. Hapendi kuona mtu akielekea mbele. Hapendi kuona mtu akifanikisha njia zake. Hapendi kuona mtu anastawi. Maana ana wivu. Na ndio maana masengenyo ni mabaya, lakini anajenga kiburi. Anayo tabia ya kiburi ndani mwake, ambayo pia ni tabia ya shetani. Kiburi kilipoingia, akaona Bwana Mungu wake hafai. Ana kiburi, maana anajivutia mambo mengi kwa kujipendekeza wamjue yeye. Lakini kwenye masengenyo kuna kuua. Watu wamewasengenya watu. Katika masengenyo kuna vikao vya kupanga sasa tumumalize. Mungu asaidie sana. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu amependa niseme juu ya masengenyo, lakini napenda kukutahadharisha.
Ukiona mtu anayependa masengenyo, mwepuke. Hasengenyi tu. Msengenyaji ni mnafiki. Atakuwa karibu yako, lakini anatafuta kwenda kukusema vibaya. Funua kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 19 hadi wa 22. Zaburi 50 19 hadi 22. Biblia inasema
Zaburi 50 mstari wa 19 hadi 22.
hadi 22. Biblia inasema,
Umekiacha kinywa chako kinene mabaya,
umekiacha kinywa chako kinene mabaya
na ulimi wako watunga hila.
na ulimi wako watunga hila.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako,
Umekaa na kumsengenya ndugu yako na
na mwana wa mama yako umemsingizia.
mwana wa mama yako umemsingizia.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe,
Ukazani ya kuwa mimi ni kama wewe,
walakini nitakukemea.
walakini nitakukemea.
Nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Yafahamuni hayo
Yafahamuni hayo
ninyi mnaomsahau Mungu,
ninyi mnaomsahau Mungu,
nisije nikawalalueni,
nisije nikawararueni,
asipatikane mwenye kuwaponya.
asipatikane mwenye kuwaponya. Ninakutukuza uliye juu, kwa sababu unasema nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Zaburi ya Daudi. Anatoa habari katika roho kwa watu wanaotenda mabaya kwamba umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Ndio maana nimekuambia msengenyaji ni mtu aliye na hila. Kinywa chake kinanena yaliyopotoka, siyo yaliyo sahihi. Ndio maana akasema mstari wa 20, umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Palipo na masengenyo kuna uongo, kusingizia. Lakini amesema kuna hila. Na watu wengi ndivyo walivyo, wasengenyaji, watu ambao vinywa vyao wameviachilia vinapanuka ili kukwamisha imani za watu. Dhambi ya masengenyo nimesema inaliua kanisa. Unapomsengenya mtu kama Mungu hatamsimamia, mara mbili mara tatu anasikia mnakaa vikao mnamzungumzia yeye, kuliko kusema kwamba kama nimetambua kosa lake nimuite, nikae naye, nimuonyeshe alipokosea. Lakini hatufanyi hivyo, tunakaa kujikusanya na kuanza maneno, huyo yuko hivi, huyo ni hivi, ni mtu mbaya sana, ana tabia mbaya sana. Hayo ukisoma pale alivyoendelea, anasema hayo Bwana atayapanga mbele yako. Tunakokwenda, tutakapofika wakati wa hukumu, utayakuta yote yamepangwa mbele yako. Lakini bado katika mwili, maana malipo yako hapa hapa, bado kama ulivyopanga watu kusengenya na kumsema mtu vibaya, wewe kuna watu pia watapangwa mbele yako wakuseme vibaya, wakuone kwamba wewe hutaacha. Na wewe wakikusema vibaya uko tayari kuacha. Mimi naacha bwana, kwani tu ni kanisa hilo, mimi naondoka naenda kanisa lingine. Na huko utakako kwenda watakusema vibaya, maana wewe ndio tabia na mbegu ulio naye ya kusengenya watu. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo masengenyo ni shida, na unapozusha ubaya katika maisha ya mtu, ubaya ambao hana, Mungu anakuangalia anasema, niliyaona hayo nikanyamaza, ukazani mimi ni kama wewe. Huyo ni Bwana anasema, ulipotunga hila, ulipoanza kusengenya, ulipoanza kumsema mtu vibaya, Bwana akanyamaza, ukazani yeye naye ni kama wewe, ukazani kwamba amechukuliana na wewe, ukazani kwamba umefaulu.
Ya kuwasengenya watu, maisha yanayoonyesha kuua misingi ya kanisa. Msengenyaji inadhihirisha mara moja, mtu mwenye masengenyo inaonyesha mara moja kwamba hana upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu haumo ndani yake. Tuseme kweli, msengenyaji anadhihirisha moja kwa moja upendo wa Mungu haumo ndani yake. Haizalishi ni mhubiri kama mimi, haizalishi ni askofu, haizalishi ni mchungaji kama mimi, haizalishi ni mwimbaji kama wewe, haizalishi ni mwinjilisti kama wewe, haizalishi ana huduma za umishonari za utume, haizalishi ana huduma gani au ana kitengo gani kanisani, hana upendo wa Mungu, haumo ndani mwake. Upendo wa Mungu ukikaa ndani mwako, huwezi kumsengenya mtu. Watu waliomkosa Mungu wanakaa kwenye masengenyo, kuwasema watu vibaya kwa siri, wakizani wanatafuta faida, kupendwa na kupata kibali. Zaburi 115. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza na watatu. Zaburi ya 15
5.
mstari wa kwanza na hadi wa tatu.
Bwana,
Bwana,
ni nani atakayekaa katika hema yako?
hili ni swali, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ni nani atakayefanya maskani yake au makao yake katika kilima chako kitakatifu?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake,
asemaye kweli kwa moyo wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
wala akumtenda mwenziwe mabaya,
wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
wala akumsengenya jirani yake.
wala hakumsengenya jirani yake. Mungu asaidie sana. Anauliza Daudi katika sura hii, anauliza swali, ni nani atakayekaa katika hema ya Bwana? Mtu atakayekaa katika kilima cha Bwana, atakayefanya maskani, yani makao katika kilima cha Mungu, atakayekaa na Bwana pale Sayuni ni nani? Na hilo swali ndilo linalotembea. Ametoa majibu ya mtu atakayekaa mbele za Mungu. Ndio maana nakwambia masengenyo, wewe kama una tabia ya kusengenya, kama hupendi kutubu dhambi, ukalia na kusema Bwana nimekosea nisamehe, umeisha. Umeisha. Huwezi kukaa kwenye makao ya Mungu. Fanya ufanyavyo, hubiri uhubirivyo, fundisha ufundishavyo, jenga ujengavyo, lea uleavyo, lakini kwa sababu moyo wako Mungu hayumo ndani mwako kukupa upendo, ila shetani umemruhusu shetani akutumie kuvunja mioyo ya watu, kupoteza watu, kuwatoa kwenye misimamo, kuwatoa watu kwenye misingi ya kimungu. Umeondoa upendo wa Mungu ndani mwako. Fitina na chuki, hila na ubaya wa kila namna umejaa moyoni mwako, na ndio maana kinywa chako kinanena hila, na ndio maana mawazo yako ni kuwakwamisha watu wengine, na ndio maana tabia yako ni kuleta maangamizi kwa roho zingine. Una shida. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo masengenyo ni tabia mbaya, na mwenye masengenyo hana adabu. Sema hana adabu. Ndio maana anaweza kumsengenya baba yake, anaweza kumsengenya mama yake. Kama ni mwanamke yuko kwenye unyumba, anaweza kumsengenya mume wake, yuko tayari kumsengenya. Kama ni mwanaume yuko tayari kusengenya hata mke wake. Maana asili ya uovu imekaa ndani Yake. Kinachoweza kumfanya mstahi mumewe au mkewe ni pale upendo wa Mungu unapokaa ndani mwake. Lakini kama upendo wa Mungu hakuna ndani mwake, atamsengenya mumewe. Mwingine anaweza kukaa na wanaye akamsengenya mke wake. Mwingine anaweza kukaa na wanaye akamsengenya mume wake, mke wake. Wewe kusengenya tu bila kujua hawa watoto anawatoa kwenye misingi, anawaondolea neema ya baraka ya mzazi. Biblia inasema umheshimu baba yako na mama yako upate heri na siku nyingi duniani. Lakini anamuondolea lile agizo, lile neno la Mungu linalompa uheri na kuishi siku nyingi duniani, maana anagusa baba, anagusa mama, anagusa mtumishi wa Mungu, anagusa mteule wa Bwana, anagusa ndugu yake. Biblia imesema wengine wanaketi kuwasengenya watoto wa mama zao, watoto wa baba zao. Wanafanya vikao kuwasema vibaya na kutafuta njia za kuwafisha. Alafu akija hapa ni mtakatifu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimemwona Mungu. Ulikuwa naye saa ngapi? Mlikuwa naye saa ngapi mwenye tabia ya kusengenya? Mungu ulimuona saa ngapi? Mungu naye alihudhuria kikao chenu cha kusengenya watu? Unajua kila sehemu ya kazi, kama hamuwezi kutulia na kutuliza vichwa vyenu, shetani anawatembelea. Hata mnapoenda kununua dagaa darajani, shetani huwa anawatembelea, huwa mnaye. Ndio maana ajali zinatokea, unakuta mwingine amedumbukia majini, mwingine ameumia vidole, mwingine amedondoka. Maana shetani yuko pale ili aharibu mipango mlio nayo ya kufanya maendeleo. Na hapo darajani kuna wengine wanaweza kukaa kwa vikao vya masengenyo. Hawezi kujali hapa ni katikati ya watu wengi, maana yeye alishakafanywa kuwa agenti wa Sasa agenti huwa anasimama mahali popote kutangaza biashara yake. Huwa anakataa kutangaza. Kazi ya agenti ni kutangaza biashara ya bosi wake. Na hata hapo warokole wanaweza kwenda darajani wakaanza kumsengenya mtu. Najua fulani hajali, maana hawezi kuangalia mbona watu walioko hapa wapo na wasioamini. Niambieni ukweli, huyu anaweza kukaa hata darajani akasengenya mtu wa kanisani au ndugu yake. Mniambie huyu ana upendo wa mtu. Tuseme tu ukweli, tuangalie kwa mitazamo hata ya kimwili, hata hujaingia rohoni, uangalie Mungu yumo ndani mwake. Kwa hiyo kama una akili yako unaweza kutoka kwako kaenda kukaa darajani kwa kusengenya. Mimi nadhani anayeenda darajani anaenda kufanya biashara. Kweli si kweli?
Kweli.
Ninaenda ili kutafuta mzigo nikaanike nipate faida. Lakini ona ulivyo mtumwa wa dhambi, shetani anakugeuza pale pale darajani. Anakukalisha na anakupa maneno ya kusema mtu mwingine bila kujali huyu mtu wakati wote yawezekana yuko hapo. Na bila kujali wakati wote. Ndio maana unaona umu wa mama wengi wa humu wanagombana gombana na watu ovyo ovyo. Ni nini? Ni nini?
Masengenyo.
Masengenyo. Ukijiepusha na masengenyo utakuwa na tabia za kugombana na watu ovyo ovyo. Mwenzako anapita tu unaanza kubonyeza kwa mdomo. Nini? Si umemuona? Una akili au ni kichwa maji? Kwa nini usitambue hila za shetani? Kwa nini usitambue hila za shetani? Sasa ukishamuonyesha hivyo, kuna mwingine alikuona akaenda akamwambia, umeona fulani alivyokuwa anaonyesha wenzake, kuna jambo alikuwa anawaambia kuhusu wewe. Kweli? Amesema nao. Naye akija ameona ameketi hapo. Ndio maana ulikuwa unaona mwingine anaamua kwenda kununua kanga.
Zilikuwepo kanga kipindi za nyuma zimeandikwa, nguo zimewaishia kwa vikao kunikalia. Nguo zimewaishia kwa vikao kunikalia. Anaenda na itafuta na inunua, akifika mbele yako anaona namtazama, anasimama hivi, anajifanya anaongea na mtu au nasema, ila anakutegeshea andiko, nguo zimewaishia kwa vikao kunikalia. Ameleta majibu sahihi. Halafu anajifanya baadaye anaangalia anakuta unasoma. Unasemaje? Acha hapa kuna shida. Watu wengine wanakaa hapa wanakalia watu mpaka nguo zimechanika. Utakurupuka tu. Unanisema mimi? Anasema jamani, umesikia nimemsemesha? Unaenda kutununulia makanga. Unafikiri utatupeleka wapi? Ameshakupeleka. Maana ndivyo ulivyo.